Tuko hapa Montreal, Canada kwa ajili ya mkutano wa kimataifa ambao unahusisha wataalamu wote wa anga, yaani ICAO. Mkutano huu ni muhimu sana kwa sababu unakutanisha nchi zote duniani ili kuhakikisha tunazungumzia maendeleo ya sekta ya anga. Kama tunavyojua, mwaka 2019, mwaka 2020, sekta ya anga ilipata changamoto kubwa kutokana na magonjwa na ugonjwa wa COVID. Sasa mkutano huu, moja kati ya kazi yake ni kuangalia mikakati gani inaweza kuwekwa ili ikitokea ugonjwa kama huo tena, sekta ya anga iweze kufanya kazi kwa 100%. Kwa vile wataalamu wamekuja na ubunifu aina mbalimbali utakaofanya sekta ya anga iweze kuendelea wakati wowote, hata kama kuna changamoto aina gani. La kwanza. La pili, kwenye mkutano huu vile vile tutaangalia hali inavyokwenda katika uchafuzi wa mazingira. Sekta ya anga kama sekta nyingine za usafiri zimekuwa zinachafua mazingira. Kwa vile hapa kuna mambo mbalimbali ambayo yanazungumzwa kuhakikisha kwamba sekta ya anga inapunguza kwa kiasi kikubwa uchafuzi wa mazingira. Pia kuna masuala la tatu ambalo linazungumzwa kwenye mkutano huu ni suala la usalama. Usalama wa viwanja vya ndege, usalama wa ndege zetu na usalama kwa jumla kwenye sekta ya anga. Tunaamini mambo mengi katika mkutano huu tutazungumza kwa kina na yatakuwa na manufaa kwenye sekta ya anga. Kama tunavyojua, sekta ya anga ni muhimu sana. Tanzania sasa hivi tunazo ndege kama 11 na mwakani tutaongeza zaidi, na kila tunapofanya hivyo ndiyo sekta ya anga itakuwa zaidi. Na kama tunavyoelewa kwamba sekta ya anga ndiyo tegemezi kubwa katika uchumi wa nchi yetu, kwa sababu sekta ya utalii kwa asilimia kubwa sana inategemea sekta ya anga. Watalii wanatoka nje wanakuja Tanzania kwa kutumia sekta ya anga. Sekta ya anga kama iko salama, na sekta yetu ya usafiri itakuwa salama, na sekta yetu ya utalii itakuwa salama. Kwa ufupi, na uchumi wetu utakuwa salama. Kwa vile wataalamu tumekaa hapa, tunaangalia mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba sekta ya anga sasa inakuwa salama zaidi kuliko ilivyokuwa hapo zamani. Serikali kwa upande mwingine tumeendelea kuwekeza sana kwenye miundombinu mbalimbali. Kwa mfano, katika viwanja vya ndege vyetu vinne tumeweka mifumo ya kisasa ya rada ili kuhakikisha kwamba sekta ya anga pamoja na anga la Tanzania linakuwa salama zaidi. Na sio hivyo tu, tunaendelea kuweka mitambo mingine katika maeneo yote ya viwanja vya ndege ili kuhakikisha kwamba viwanja vyetu vya ndege viwe salama, na viwanja vya ndege vyetu vikiwa salama, sekta ya anga inakuwa salama na uchumi wetu utakuwa kwa kiasi kikubwa. Asanteni sana.
Republic of Tanzania and my delegation, I wish to express my appreciation and sincere thanks to you, Madam President, for availing me the opportunity to address this important global aviation community. And more importantly, I would like to congratulate you for your election as the President of the Assembly. Madam President, allow me as well as to convey to you and the Secretary General special greetings from the President of United Republic of Tanzania, Her Excellency Madam Samia Suluhu Hassan, to wish you and the Assembly the fruitful deliberations for a better aviation regime in the world. Madam President, the United Republic of Tanzania, as an active contracting state of ICAO, supports the vision of ICAO of safety, secure and sustainable development of civil aviation through the cooperation of its member states. It is committed to the ICAO core objectives in sustaining the highest achievable level of safety, security, environment protection, and sustainable development of air transport. To this end, the United Republic of Tanzania contributes to these objectives by participating in ICAO initiatives, including being in the forefront of participation in ICAO safety and security audits since the inception. Currently, Tanzania is implementing a project on the enhancement of its safety oversight system. The project is executed by ICAO through funds donated by the government of People's Republic of China through South-South Cooperation Assistance Fund. The main objective of the project is to ensure the safety operation of aircrafts by enhancing the level of implementation of ICAO standard and recommended practices.